Kwingineko, mtazamaji, hatimaye tamasha la Pasaka limerejea rasmi mara baada ya miaka 8 kupita bila kuwepo kwa tamasha hilo. Lakini zaidi tuungane na Stadius Aristides akitusimulia kuhusiana na taarifa ya urejeo wa tamasha hilo la Pasaka.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kampuni ya Msama Promotion na mwandaaji wa tamasha la Pasaka Alex Msama amesema kuwa mwaka huu tamasha hilo litakuwa la aina yake, ikizingatiwa kwamba ni kwa zaidi ya miaka 8 tamasha hilo kufanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Tuna zaidi ya miaka 8 hatujafanya matamasha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuja na utaratibu mpya. Utaratibu mpya tuliokuja nao ni kuhakikisha kwamba tamasha linafanyika Dar es Salaam na wakazi wa Dar es Salaam wanahakikisha kwamba wanasherehekea sikukuu ya Pasaka na familia zao wakiwa katika mazingira mazuri, mazingira ya furaha, mazingira ya amani, mazingira ya furaha tupu, wakisherehekea sikukuu ya Pasaka. Na sikukuu ya Pasaka kipindi hichi tutaisherehekea katika viwanja vya Leaders Club ambapo tamasha ya Pasaka ndio litafanyika hapo.
Msama amesema lengo la tamasha hilo ni kumshukuru Mungu pamoja na kusherehekea miaka 2 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na kila Mtanzania anajua kwamba tumepita kwenye wakati gani. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mungu kwa rais wetu huyu ambaye ametuongoza kwa kipindi cha miaka 2, kwa sababu katika kipindi hicho kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, lakini mheshimiwa ametuongoza vizuri, miradi inaendelea, tunakaa kwa amani, shughuli zetu zinaendelea, wafanya biashara wanafanya biashara zao kwa amani, hospitalini watu wanakwenda wanapata matibabu, madawa yapo, miradi yote inafanyika vizuri, kila mmoja Mtanzania anaishi kwa amani na familia zake.
Tamasha hili la Pasaka linafanyika tena ikiwa ni katika kipindi cha miaka 8 iliyopita bila kufanyika, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, na hakutakuwa na kiingilio kwa watu wote watakaohudhuria tamasha hilo katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Stadi Celestides, Tumaini Habari.